Mambo ingine kwa hii story ya Meru, hii mama ambayo mama wetu Kawira Mwangaza, ni kitu fani eti wanaume wote wa Meru wameungana wanapiga mwanaume. Na that's why kumbe niliambiwa ya kwamba Wameru wajui kushughulikia wanawake. Kumbe ni wanaume wanakuanga fake, kwa sababu wanaume wanajua kushughulikia wanawake, wawezi unga eti Wajaluo Waluhya Kisii eti wamekaa mahali kwa corridor wanachorea mama. Kama unataka kujua Wameru wanaume wanakuanga kwangi akili mzuri, wengi wao wanakuanga abnormal. Uwezi kaa juu unatoka nje eti mnapiga mama kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwani wamama wangapi wanakuwa nini? Eti hii Meru ndio hawezi kuwa na mama kiongozi. Na hiyo kitu mimi na appeal kwa mama wa Meru ya kwamba sasa ile huyu Kawira Mwangaza anapigwa, inamaanisha wa Meru wako tu na haja umwapikie, mwashughulikie usiku, mwanini, lakini kwa mambo ya uongozi wataki nyinyi. Kama Wakisii ndio wapendi uongozi ya wanawake na wanachagua women rep. Eti wa Meru, eti jamaa mwingine hapa minister wa agriculture anaitwa nani? Linturi. Hizi hesabu zote ni Linturi. Ndiye anapiga hesabu, anaona huyu mama design anafanya huko Meru. Akikaa miaka 5 bila kusumbuliwa, huyu mama kumtoa 2027 itakuwa ngumu. Sasa wote wamesanyana kwa corridor, wamesanyana kwa base, wamesanyana wanaume wakubwa, eti wamekaa tu, eti wakiamuka asubuhi ni mama. Ukinyumbuka asubuhi ni mama. Na that's why wanaume Meru wa Meru na ni mbaya kutumia hii lugha. Kwa sababu huwezi, mtu anajua hawezi shughulika na mama, huwezi shughulika ukisumbua mama, unaona? So mimi nasema wacheni mama Kawira Mwangaza afanye kazi, na mimi na appeal kwa Senate. Senate hapa ndio mtakuja kuonyesha watu ya kwamba mnaweza simama na wamama. Watu walibadilisha constitution na wakasema lazima waweke nini, waweke third nini agenda rule ya wanawake. Kwani hapa Meru ndio wapi ndio watu wanawake hawezi ongoza? Huyu mama amekosa nini? Huyu mama anaenda anapeana ng'ombe. Anaenda kwa wakulima, ana reach watu direct. Eti wanasema tu mama amefanya mbaya, huyu mama kuna corruption. Sisi tuko na Gladys Wanga, hatumsumbui, anaweza kuwa na weakness yake. Unaona? Hawamsumbui eti hapa tu peke yake ni kwani iko mwizi kuliko Anne Waiguru? Na ndio hakuna wakikuwa msumbui. Eti Wameru hapa ndio kila siku eti wakina nani Linturi nani wanaume wanono, wengine wako nini, wengine wanakaa Bartimeo wanasumbua mama. My friend, kwani hao ni watu aina gani surely? Eh? Mimi nasema Wakenya wasimame na huyo mama, Wakenya wasimame na huyo mama, na Wameru wa mama msimame na huyo mama. Na mimi sijai kubaliana na ule Mkisii anaosha nini, anaosha maiti huko US anaitwa Muchoi. Lakini this time round niliagree na yeye kwa sababu huwezi kuwa eti hao watu wanaume wote wanapiga mama. Nakubaliana pia na ule Cate Waiguru na nakubaliana na kina Anne Waiguru kwa kusupport huyo mama. Na mimi nasema Kenya Kwanza government, simameni na mama na simameni na huyo mama. Wewe mwezi wacha huyu mama eti anapigwa, eti mama mmoja ndio watu wamekaa chini. Ma MCAs wote eti wanataka huyu mama walipe 3 million ndio wasimvote. Hata angewapea 500,000 kila mtu. My friend, tupige hesabu ni watu 40. Kama ni 2 million ingefika around 100 and something million. Hiyo pesa kesho wangesema ya kwamba aliiba hiyo pesa. Unaona? So mimi nasema na naambia watu ya kwamba wanaomba wamama wa Meru simameni na Kawira Mwangaza. Na hao wanaume wa Meru mmeonyesha akili yenu ni ndogo sana kwa Wakenya. Mko na akili ya ujinga, mko na akili imejaa mafi, hamwezi kuwa wanaume wakubwa. Fesini wanaume wengine, mwache kusumbua huyu mama. Kwani hao watu wote huyu mama ndio mnaona? Kama mnataka kuimpeach mama, kwanzeni kujeni hapa muimpeach William Ruto kwa sababu yeye pia kazi imemshinda. Unaona? Mwezi kuja eti mnashughulika na mama na hapa Kenya watu wanaumia njaa, watu hawana fee, school fee, wamama wetu wanahangaika. Eti mama mmoja ndio mnaona inafanya corruption. Eti juu asikizi wa makatelo watano wa sita wa Meru. Mimi nasema ya kwamba Wakenya wanaombea huyo mama na Wameru wa mama simameni na huyo mama. Na mimi najua huyo mama Mwenyezi Mungu atamsaidia pale kwa Senate. Hakuna mali ataenda. Wacha wamtoe huko. Nimeona wengine wamemlinganisha na ule former Man City player alikuwa anaitwa Balotelli. Eti ana beef kama mimi nasema Wakenya wasimame na huyo mama. Na naambia Wameru shughulikeni na wanaume. Wamama wanashughulikiwa usiku na mchana na njia nyingine. Si eti hii mambo yenu ya kuita eti nyinyi wote eti mkiamka asubuhi hawa watu wao wanapiga mama. Mkienda wapi wanapiga mama. Mimi nasimama na huyo mama na mimi si Mmeru. Iko maneno.
Labda kuna shughuli, kuna juzi kuna yule mama alipigwa na kanjo juzi, mama kiwete, mama kilemavu. Sijui unaweza zungumziaje swala hilo, maana unasema Sakaja alifanya vizuri kufukuza hawkers katika town ya Nairobi.
Unajua Mimi hiyo story ya mama kupiga ule mama Kanjo kupiga nini, tuko kwa nini ya siasa. Na siasa nikitaka kukuweka image mbaya, nitakuweka image mbaya na njia yoyote, unaona? So mimi siko na hakika na sina habari kama ni ukweli Kanjo ilipiga huo mama, kwa sababu tuko kwa dunia ya siasa. But lazima Nairobi County kama ilifanya hivyo, mimi naombea huo mama, nasema pole, na hapo Kanjo walifanya mbaya, but ukweli lazima iseme ya kwamba county government lazima ikuwe na order. Lazima county government ikuwe na order. Si eti mna nini tu eti kwa sababu ya kitu moja hiyo sasa watu wanalalamika. Hapana, lazima county government ikuwe na order.
Hebu songa kidogo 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 tu.
Yeah. So mimi kama Kanjo ilifanya hivyo, then mimi nasema pole kwa mama na nafanya pole kwa wale maofisa walifanya hivyo, lakini lazima wajue county government lazima ikuwe na order.
Nikuje nyuma yake. Kuja ama unataka?
Tusiongoze tu ni kama Nairobi County hapa eti ni kama Gikomba. Hapana, lazima. Mimi nimesema mimi si mtu wa Sakaja na sijaitamani kukuwa mtu wa Sakaja, but mali amefanya poa ni lazima tushukuru. Yeah.